Kwa community actually, unajua kuna wale wazee wanakuambia sisi tulikaa tumenyonyesha watoto wetu na hatujasumbuka. Sasa wewe ukalishe mtoto hapo miezi 6 na sisi tunawalisha hata kuna miezi 2 unamlisha na ako sawa.
Waweza kusema mimi nafanya hii kazi hii, acha tu nitolee mtoto wangu titi, nimpatie tayari titi huku nafanya kazi nyingine.
Nikapata na wale wamama kunyonyesha, tukakamua tu maziwa pale wodi na kumpatia mtoto. Kila nikilala nikiamuka, sasa mtoto anaona anaongezeka tu kilo zake.
In 2013, when the guidelines for treatment of malnutrition came out, there was an elaborate effort to have a section just describing how to identify and care for infants who are nutritionally vulnerable and find themselves in an inpatient setting. So we set up a study where we would identify these infants once they are admitted into a hospital setting and then apply the guidelines for nutritional rehabilitation, which predominantly involve supporting breastfeeding.
Mtoto alikuwa anaendelea kupunguza kilo, halafu alikuwa na homa la mchafuko wa damu, halafu alikuwa na pneumonia, akatibiwa, halafu tukaanza pale kwa kilo tena. Nifika kule wodi nikaona wale mama kunyonyesha watoto, maana alitibiwa akapona, halafu nikaona wale mama wa kunyonyesha watoto, tukaanzia hapo.
Wakatueleza jinsi ya kunyonyesha mtoto, wakatueleza jinsi ya kukaa na mtoto, wakatueleza jinsi ya mtoto hata kama mama yuaenda shule, unaweza wewe utakayebaki naye, unaweza mkaa naye kivipi.
Nilijifungua mtoto wa pili akiwa kuna matatizo ya kiafya, that is alikuwa underweight, alafu alimzaa akiwa premature, alimzaa na miezi 7. So alikuwa matatizo yake ni kwamba sasa ilibidi nikalazwa hospitali kwa wiki 2. Akiwa kule sasa akifanya uchunguzi ikawa sasa ni inapaswa ongeze weight, lakini akawa sasa haongezi kwa sababu ya alikuwa na matatizo ya damu pia alikuwa haiongezeki.
Watu kusema ni lazima, yule wasema sijui nini, yule haya mpeleke kwa maombi nini, yule ni chirwa nini, tukampeleka kenye tulimpeleka kwa maombi akaombewa, tukatumia ni maji nini, lakini bado hali ilikuwa haiko sawa.
When these children are too young, they are not able to suckle or to attach properly to a breast. So if a mother is not aware about all these things, she might feel like the baby is struggling too much, but they are not able to feed or they are not able to get satisfied. So all these are temptations that can make a mother to go for an alternative.
What we realized was that you're able to support mothers and infants to go back to exclusive breastfeeding during inpatient care. But once they're discharged and they go back into the home environment, it's very difficult for them to retain the learnings and the processes that they have gained during the inpatient setting. So this got us very curious about, is there anything we can do to either sustain the gains that we managed to secure during the inpatient training, or even improve on those gains and sustain nutritional rehabilitation post-discharge. Breastfeeding peer supporters are mostly women. They support breastfeeding to peer women, so women of the same age, same socioeconomic background, same culture, they share language, they share geographic environment, and they have to be mothers because they're supporting breastfeeding, so they have to have their own experience of breastfeeding. It is even more preferred if they've had difficulties with supporting with their own breastfeeding. So maybe they were breastfeeding a preterm baby or they were breastfeeding a low birth weight baby, and they went through the challenges of doing that. That makes them even much better because it develops the understanding. It also develops the patience that they need to apply those skills to the peer mother.
Mara nyingi ninafunza wamama mambo ya kunyonyesha, Jinsi ya kushika mtoto vizuri wakati unamnyonyesha, unataka kujua mtoto ameshika titi vizuri, una mambo ya diet anayotaka na ale nini hasa chenye kitamsaidia kuongeza maziwa, usafi, mambo tofauti tofauti kuhusu kunyonyesha. Ninafunza hawa wamama wakiwa wamelazwa wodini na hata wakienda kwa nyumbani, kuna wale ambao tunawafuata bado, na nikifika kule mara nyingi huwa namuuliza mama kile chenye tumekuwa tukisoma akiwa wodini kuhusu kunyonyesha, na muencourage namsikiliza kama kuna challenges zozote ambazo labda zinachangia kunyonyesha kusiende vizuri, na muadvise na muacha akiwa sawa.
Nilipofika kule ndo nikapatana na Madam Sophie, akanielezea jinsi venye naweza nikatoa chakula kwa watoto. Kwanza kabisa unapasikana usiwe na stress, manake maziwa yanatoka kwa akili. Sasa ukiwa na stress maziwa hayawezi toka. Hicho ni kitu cha kwanza chenye tulipasikana tukinakili. Nashukuru nilinakili na nikawa napata chakula cha watoto wangu vizuri.
Sometimes the mothers themselves, they feel like they don't have adequate milk for this baby to feed. So that already makes them to go for other alternatives.
Nimediscover ule first born ilikuwa na story ya in out hospital. Yeah. Yaani ni kama ilikuwa ni routine tofauti na huyu mwenye tuko naye sasa hivi.
Breast milk is the primary source of nutrition for infants. It is best suited to meet all their needs and work with the maturity of their gut system. Breast milk contains nutrients, macronutrients and micronutrients, but also contains additional non-nutrient values that other type of milk may not be able to, either does not contain or is not suited for human infants.
I'm looking at a county whereby we have everybody embracing breastfeeding. When I talk about everybody, I'm talking about men, I'm talking about grandmothers, I'm talking about all healthcare workers, I'm talking about each and every person in a community.